Tulipiga mkia siku hizi tunaona akimbii kimbii kule Trans Nzoia, anajua akikimbia huko kitamuumia. Sasa saa hii tumeanza kuweka bill kule Bumula, vijana wameanza kujua ukweli ambao George Natembeya anaongea. Huku Nairobi pia wamejua George Natembeya anaongea nini, na vijana wa Western saa hii wamechanuka, hawezi listen kwa hawa stupid people.
Deno, kabla hujaondoka, kuna swali hapa. Tumeona former governor wa Bungoma alikuwa analia kumuhusu spika wetu Wetangula ya kubomolewa nyumba zake, nyumba zake zote zinapatwa zimebomolewa. Kwa maoni yako wewe unaichukuliaje?
Mimi kwanza hiyo kitu ya kubomoa manyumba ya Wangamati, mimi nataka kuambia Wetangula, Wetangula my friend, ukijua kila kitu imekuterezea, wacha kushinda. Wangamati alitoka kwa kiti na akanyamaza. Sasa wewe umeenda kumchokora for no reason, unatumia powers ya serikali kwenda kumchokora ati sababu anajua Wangamati atakuja kukua gavana wa Bungoma, na ndiyo ni sure bet. Sisi tunataka kiongozi ambaye anaweza saidia kaunti ya Bungoma. Wetangula na Lusaka wamekuwa wakikula Bungoma, kusema ukweli. Ukiuliza Lusaka umefanyia nini Bungoma, wache nikuambie, Lusaka hata kuambia, atakuambia alikuwa anapeana ng'ombe kwa kila boma. Na mimi kule Bumula sijaiona ng'ombe ya Lusaka. Hata niliuliza shosho yangu, ng'ombe ya Lusaka ilikuja? Akaniambia kwani walikuwa wanapeana ng'ombe? Mimi sijaiona ng'ombe ya Lusaka. Hata Lusaka sijai muona hii Bumula. Hakuna maendeleo ya Lusaka iko kule kwanza pande ya Bumula, hakuna. Na mimi nataka kuambia wakaazi, especially I'm speaking to the people of my constituency from Ushago, my constituency called Bumula. Mimi nataka kuambia watu wa Bumula kitu moja. Tafadhali watoto wetu mumusikize Jack Wamboka anavyoongea, msimusikize Wetangula, msimusikize Ken Lusaka. These people are useless. Sisi tunataka kuhakikisha kuwa jamii yote ya Western ambayo ni vijana bado wamesaidiwa na wametoka kwa ulindi ya umaskini. Kama Natembeya ametarget young people, na I want to tell you, the mradi imeanza ya kusaidia young people from Trans Nzoia. Hii mradi inaenda ikifika Bungoma, Kakamega, Busia, hivyo kusaidia vijana wetu. So mingi msijali, kiongozi wa kusaidia Waluhya ako na amesimama imara na hatatingizwa na mtu, anaitwa George Natembeya na hakuna mwingine. Na ukisimama mbele, sisi hatutaki kujua uko na pesa mingi, ukitaka kuja tuue, sawa, we can die but you cannot kill our spirit. Our spirit will continue to tell our people the truth. But I want to tell Moses Wetangula and Atwoli, your time is up. Funga virago kwenda nyumbani. George Natembeya achukue ushukani, twende mbele. Asanteni.